Bismillahirrahmanirrahim. Mwanadamu atabaki katika giza la dunia iwapo hatoona viashiria mbalimbali vyenye kumshtua katika maisha yake. Hatokuwa mwenye kujitambua, hasa yule anayeoa au anayeolewa, asipofahamu historia ya kuwepo kwake duniani ilitokana na jambo gani lililosababisha na yeye kuwa miongoni mwa wanaochagua rangi na mapambo, hadi akasahau kama na kufa kupo na yeye pia ni mdau wa safari hiyo isiyo na hodi, au kwa heri abishiwapo na malakal mauti, au kuwaambia watoto na jamaa zake saa na wakati wangu wa kuondoka kwenye mgongo wa ardhi imefika. Ukitafakari sana maisha utayaona kama mchezo wa kuigiza. Yana vituko vingi, lakini mchezo uishapo, milango ya jengoni au ukumbi hufungwa. Ndivyo mimi na wewe tunakumbushwa kuwa hatuna mwendo wa kudumu hapa, tujiandae tu. Wenye kuyazingatia maisha, iwe viongozi au raia zao, iwe majamadari na askari zao, awe baba, mama na familia zao, wayasome maisha pale wanapoamua kutumia nguvu na pumzi zao kujipangia wayatakayo. Allah hazuiliki na nguvu yoyote iwayo, bali ni mwenye subira isiyomithilika, lakini ni mpindua hila pale anapoamua kufanya hivyo kwa mtawala, jamadari au familia. Allah huyu tunayemwamini sote hana mshirika na hufanya apendavyo kwa siku, saa na dakika aliyoiamua. Si mwenye mawazo yule ambaye kila akipururiwa na uhai na nguvu basi akazidi kiburi na jeuri kwa kudhani kapendelewa, na yule ambaye kanyimwa nguvu kwa matakwa ya Allah asisimame katika msimamo wa kuyumba, awe imara katika imani yake, ili asidhani Mola ni muonevu, bali ajipime kwa neema nyingine alizonazo na wengine wanazitamani hawajapewa. Hata wakizitaka kwa fedha zao hazinunuliki. Tupo katika mwaka mpya wa 1838. Wewe na mimi tutabadilika kiasi gani tukilinganisha na mwaka uliopita? Maana sisi tumepewa uhai zaidi na leo wengine wametangulia mbele ya haki, bali hawajaonewa, muda wao umefika. Je, wewe, mimi na huyu rafiki yetu tunajijua saa yetu, lini na wapi itakuwa zamu yetu? Nini tumeandaa leo, kesho na kesho kutwa katika mipangilio yetu kama uhai wetu utakuwepo? Allah hutupa habari za maisha yetu katika kitabu chake Quran, tujitambue sisi kama nani kabla na baada ya kutumba, pia namna tutakavyopotea katika mgongo wa ardhi na tusiweze kuonekana katika sura za vizazi vinavyokuja karne baada ya karne. Anamzindua mwanadamu ili ubongo wake ufahamu sababu ya kuumbwa kwake, na bila shaka hapana aliyepeleka maombi kwake azaliwe mweusi au mweupe au katika ardhi gani, bali tumejikuta tu na kutambiana sisi kwa sisi, tukigawana mapande ya ardhi itakayotufukia baada ya kuitambia. Wapo wanaodhani wana dhamana ya ardhi na warithi wake, kumbe wanajidanganya. Tunaazimana ajaye anaitumia, na wewe utaondoka, utafukiwa, na kisha ataimiliki mtu mwingine. Hatimiliki ni karatasi, eti ilikuwa ya fulani, sasa kabadilishiwa karithi fulani, kisha naye katoweka mgongoni mwa ardhi, kaandikishwa fulani. Ole wao ving'ang'anizi wa ardhi wakapigana kwa mali ya kuazimwa. Nani atayebaki? Acha kutamba baba, kaka na ndugu yangu. Usimuue nduguyo kwa silaha wala kwa makafara, ukadhani sasa ni mshindi. Mchezo wa kuigiza upo pale pale. Liangalie vyema tumbo lako, nami niliangalie tumbo langu. Allah amelisuka alivyopenda na huoni ndani. Unajaza kama kontena, lakini je, unahakikisha unakula kilichohalalishwa, haki yako? Bali tuepuke kula moto kwa haki za wengine. Akidai mpe chake, akisamehe mshukuru kwa wema wake, akikunyamazia kwa woga au nguvu ndogo alionayo, basi tafakari na mfikirie kuwa moyo wa nduguyo unauma sana. Sio woga wa ndani ya moyo, bali ni woga wa kujinusuru na shari yako au shari yangu. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Basi Muislamu yeyote ampendelee Muislamu mwenziwe mema. Usionee, usimchafulie, usimnyang'anye, usimbeze, usimtese, usimsimange. Lakini ishi maisha ya kati na kati. Usidhalilishe wala usidhalilishwe. Allah ni muweza, tufuate maamuru yake.
Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.